Mechi itatanguliwa na burudani mbalimbali za wasanii mbalimbali. Watakuwepo Twanga Pepeta, The African Stars Band, Tundaman, Mwasiti, lakini kipekee safari hii atakuwepo mwenye mziki wake Afrika, Diamond Platnumz Mwamba. Nasib Abdul ataongozana au atashirikiana na wasanii ambao nimewataja, ataongoza ni kama concert hivi, kutakuwa na kama concert. Anakusudia kufanya dude fulani hajawahi kufanya kwenye medani zetu za kisoka, na kwa kupitia hilo, kesho kwenye Radio Wasafi pale Wasafi FM asubuhi kutakuwa na jambo pale, very surprise, big surprise kwenu wanasimba wote kokote mlipo. Kuna big surprise pale kesho asubuhi, lakini niwaambie kwamba Nasib Abdul, Tundaman, Mwasiti, Twanga Pepeta wataongoza burudani. Milango tutafungua saa 2 asubuhi kwenye viwanja vyote viwili. Niliwaambia tutatumia viwanja viwili, Uhuru Stadium ambapo tutaweka big screens za washabiki kuona kokote utakapokaa pale uwanja Uhuru, utaona matukio yote na utapata moja kwa moja sound inayotokea Benjamin Mkapa. Kiingilio chake kule ni shilingi 2000 na wachezaji pamoja na staff wa technical bench watakwenda Uhuru kwanza kupungia washabiki. Yaani wakati wanakuja watatumia uwanja wa Uhuru kwenda kusalimia washabiki waliokuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo licha ya kwamba utaangalia kupitia big screen, lakini utapata fursa ya kuwaona miamba kina Bwalya, kina Onyango, kina Mugalu. Hatujasajili kitoto, tumesajili wanaume ili kwenda kushinda ubingwa wa Tanzania tena, ngao ya jamii tena, federation tena, na kufanya vizuri zaidi kwenye Champions League. Our target ni semi final Champions League. Our target, narudia target, maana Waswahili nyewe kidogo mnapataga tabu kuelewa neno target. Naweza kusema Simba ahidi kufika nusu, target, malengo. Klabu yote kubwa lazima iwe na target. Kwa hiyo washabiki wale kwa kiingilio chao cha shilingi 2000, licha kwamba wataona matukio yote kupitia hizo screens, lakini pia wachezaji wetu watakwenda kuwasalimia kabla ya kuja huku Benjamin Mkapa. Viingilio kwenye mechi hiyo mzunguko ni shilingi 7,000. Yaani unaona burudani, unamuona Mugalu Bwalya, unamwangalia Diamond Platnumz. Nirudie, unamwangalia Diamond Platnumz, Bwalya, Mugalu, Chama akichanganya, Miquissone akifenti kwa 7,000. 7 brothers. 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na 40,000 VIPA. Narudia, 2,000 Uhuru Stadium, 7,000 mzunguko, 20,000 VIPC, 30,000 VIPB, 40,000 VIPA. Na kutakuwa na ticket za Platinums 150,000, na package yetu naielewa.
Anaoipata huyo mshabiki anaokata tiketi ya Platnumz atapata jersey na vikorombozo vyake, atakuwa na kibegi chake kwanza, lakini atapata chakula na vinywaji akiwa pale uwanjani. Ataondoka na usafiri maalum unaoambatana escort ya polisi kutokea Serena Hotel. Hili jambo tulianza Simba, wenzetu kuna wakati walijaribu kuiga wakashindwa completely. Huwezi kulifanya hili kama una watu kama hawa ambao ni wanajua hayo mambo. Huwezi kujaribu, sio kila kitu wanaambia jamani waige. Jambo hili sisi tunalifanya kwa weledi sana. Kwa hiyo kutakuwa na hizo ticket za Platnumz 150,000. Tiketi zote zitaanza kuuzwa kesho asubuhi. Nimeambiwa kuna msanii hapa amethibitisha, anaitwa Meja Kunta, naye atakuwepo. Meja Kunta. Lakini nisisahau ile show yote ya mziki yule pale, tutakuwa na MC wetu atakuwa Mpoki. Hatutanii. Yaani tuko serious kwenye mambo haya. Kuwaburudisha Watanzania tuko hatutanii. Tunataka ile hela ya mtu iwe ifanane na ile value for money iwepo. Yaani mtu analipa hela yake, alafu unamfanyia masiara. Analipa hela yake aenda kuona Simba, hapo aenda kumuona Diamond Platnumz. Unanielewa? Yaani unalipa hela kweli. Lakini niwaambie wale watakaokata ticket 10 wa kwanza kwenye zile za Platnumz watapata fursa ya kuhudhuria tafrija maalum itakayofanyika hapa Serena Hotel ya kufunga, yani ile Simba Wiki inaisha Jumapili saa 1 jioni. Kutakuwa na dina maalum Makei pale itakayohusisha Simba senior team, timu yetu ya wanawake ambao nao ni mabingwa wa ligi ya wanawake, wageni wetu Vitalo, viongozi wa Simba na wageni waalikwa. Wale watakaokata ticket 10 wa kwanza kwenye zile ticket za Platnumz watapata ofa ya kuhudhuria hiyo tafrija, kula chakula na wachezaji wa Simba na kupata burudani itakuwepo. Jumamosi baada ya mechi kwisha, tunatarajia kuwa na after party elements. Yani ni dude fulani tumeliandaa hivi. Yani limekamilika kamilika, hatujaacha mahali, yani hakuna mahali tunakuachieni gap. Lakini Jumamosi kuna big surprise. Bwana, Jumamosi kuna big surprise pale. Hatuisemi hiyo, itakuwa surprise ya funga mwaka. Haijawahi kufanyika na tukifanya haitawahi mtu mwingine kuiga. Na ukiiga utaonekana Charlie tu. Yaani utaonekana kama Charlie Chaplin. Kwa hiyo Jumamosi tutakuwa na surprise ambayo haijawahi kufanyika, na mwingine akijaribu kufanya ataonekana nani? Chale. Tumejipanga. Tumejipanga kuwapa burudani wana Simba, tumejipanga kuwapa uhondo wana Simba, lakini tumejipanga vile vile hata wale ambao hawatakuwepo, labda wako mikoani, wana udhuru, wana jambo lolote, basi wakikaa kuangalia Azam TV wapate burudani. Watu sasa, mbona nyinyi mnachelewa kufanya mapromo? Promo ya mpira inahitaji miaka 3. Nyinyi mshasikia Simba afanya promo miaka 3 kabla? Hatufanyi sisi, tunajua nini tunachokifanya. Very professional, tunajua, tuna experience, tuna exposure. Maana unaweza ukawa na experience afu una exposure. Sisi tuna vyote viwili. Yaani haya mambo ni mambo yetu. Yaani idara yetu imekamilika kwenye mambo haya. Our expectations ni watu 100,000 kuhudhuria, 60 kule, 40 huku. Alafu naweza kawa na 10 wengine wanazunguka zunguka wanafanya dhikri pale nje. Ndio, na wana Simba wanatuamini, watajaza viwanja vyote viwili. Tunakwenda kuweka rekodi ya Afrika. Hakuna klabu iliyofanya hivyo kwenye mchezo mmoja kujaza viwanja viwili, na tunao uwezo huo, tusha prove hivyo mara kadhaa.
Hili hawawezi hata kuiga. Maana mengine ndio ukaiga. Hili hata kuiga hawawezi. Mimi nawapa milioni 100 kama kuna club nyingine inaweza kajaza viwanja viwili zaidi ya Simba Sports Club. 100 natoa mfukoni. Nao mimi hela ya kutosha kuwapa 100 natoa. Kudadeki. Mchezo nini? Wewe ukajaza viwanja viwili wewe. Unahitaji msuli, unahitaji ushawishi, unahitaji power, unahitaji uwe na kikosi, unahitaji uwe na uwezo wa kusema, kuambia watu why tunataka viwanja viwili vijae. Na tutafanya. Hakuna mtu hata mmoja mwenye mashaka kwamba hilo jambo linatimia. Wana Simba, twendeni tukaprove nchi hii na tukawaprove Afrika sisi ndio club kubwa, tukajaze viwanja viwili pale. Tumewekea viingilio very friendly na tumewekea burudani ya kutosha. Diamond Platnumz. Wewe unajua show ya Diamond analipa bei gani? Nadhani sisi tunatania kwenye shughuli ya entertainment. Hatufanyi makosa. Mwakani unaweza ukasikia pale mpaka nani akaja pale. Acha nisije nikasema maneno mengi hapa. Maana na raha leo. Wengine wanasema oh bwana juzi umetuma sijui clip ile.